E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na timu Hamisa Mobetto kwenye hii page ya Mtumbwa Majipu. Hawa ni timu Hamisa Mobetto au umiliki wa hii page, lakini pia watu wake, wafuasi wake wote ni timu Hamisa Mobetto. Sasa wamekuja hapa na kutia neno kuhusiana na issue ya Zuchu kwa sasa kusemekana kwamba anataka kujiondoa pale Wasafi, lakini pia kuonesha vitu mbalimbali vya ushahidi tosha kwamba yeye bwana pale Wasafi ndo kwa heri. Ukianzia na ile komenti yake ambayo alimjibu shabiki kwa kudai kuwa media pamoja na Diamond Platnumz wameshakuwa ni maadui wa Zuchu na sio familia tena, na anasema sasa hivi wanachopata kwa Zuchu ni kipato chao tu, mapato yao tu, lakini yeye anamwomba Mungu ampe njia ya kuweza kuondoka pale. Sasa hii page bwana imemposti hapa Zuchu na Diamond, alafu nakuja na kusema kwamba nimecheka kweli kweli hiyo comment ya Zuchu kutishia kutoka WCB. Hiki kitu anakiongeaga tangu mimi sina dhambi, ila hana guts za kuchukua action sababu anajua hato survive. Alafu angekuwa kwamba alafu angekuwa ni mtu wetu tungemsapoti na angetoka tu. Anasema kwamba hapo, lakini kuna watu wanamdanganya kijanja. Anasema wacha wamuingize choo cha kike atakuja ajute. Sasa kwenye comment section huyu akaja akasema mnasahau kuwa mtoto wa nyoka ni nyoka. Mamake mpaka leo anawika, yani hajachuja kimziki, ndio aje achuje Zuchu. Hebu ifike mahali jamani, muache chuki, jueni kupenda na kuthamini vya kwenu. Hamjajifunza kwa wapopo wanavyosapoti vya kwao. Anasema ila nyie kila kukicha ni kumwandama tu Zuchu, tena asilimia kubwa ni wanawake. Anasema nyote ni choyo tu na roho mbaya na za kichawi. Huyu akaja akasema njaa zinawasumbua, hawana lingine. Zuchu anazidi kuendelea, atabaki kupiga watu na matukio na muziki atatoa kila leo. Hawajui tu kwamba ni nini kinapikwa pale. Khadija Kopa sio fala, anajua analolitenda. Huyu akaja akasema ndio, lakini tumemjua Zuchu kupitia WCB. Tatizo lenu mafans hamtaki kuambia ukweli. Ndoa hailazimishwi, yeye achape kazi. Kwa sababu kwamba wewe ndo umemjua kupitia WCB, ila Zuchu ni zaidi ya hiyo WCB. Na kwani yeye anakaa bure pale? Anasema bila kuwa na kipaji kizuri wangemsaini. Nyie mnakuwepo hapo kwamba nyie mnakuwepo anapo itaka hiyo ndoa. Okay. Huyu akaja akasema kwamba ndio, wengi wanawake tena wale wavivu na maskini wanangojea tu kuuza urithi wa bibi zao ambao kwa sasa wanaumwa. Anasema ndio wanaomchukia Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba unafikiri angeshindwa. Huyu akaja akasema kwamba wanasemaje sasa Zuchu angewika kabla ya kwenda WCB. Huyu akaja akasema kwamba unafikiri angeshindwa? Na ujue tu kuwa hao Wasafi ndio wanamng'ang'ania Zuchu. Wewe ukiangalia msanii gani anaye vumisha sasa hivi Wasafi zaidi ya huyo Zuchu? Na suni anatoka ili roho zenu zitulie. Huenda akaolewa kwamba huenda ukaolewa wewe na Diamond badala yake. Huyu akaja akasema kwamba akataa kubali, lakini WCB ndio wamempa mwanga Zuchu. Unajua kwamba Zuchu anajua kuimba sana tu, ila angetoka before WCB kwamba ila angetoka before WCB hapo ningekubaliana na wewe. Alafu by then WCB walitoka kina Harmonize walikuwa wanaingiza mapesa haswa, lakini kiko wapi? Mbona leo mpaka leo WCB bado ipo? Huyu akaja akasema kwamba Harmonize kachunda. Anasema kwamba si anafanya muziki wake na mambo yake anamwendea kama kawa. Sasa la ajabu ni lipi? Zuchu akitoka. Anasema kwamba vile vile maisha yake lazima yataenda tena vizuri tu. Anasema kwamba msiendeshwe na uongo wa mitandaoni. Kipaji cha mtu hakikuzwi na mtu zaidi ya Mungu tu. Anasema kwamba hapo WCB penyewe ni njaa kali. Anasema jana tu Harmonize kaingiza chuma mpya na hayupo Wasafi, bado anapromosha mamijengo. Riziki ni popote, sio lazima uwe Wasafi.
Huyu akaja akasema kwamba atoke aende wapi kwani yeye ni mtumwa hapo, pesa anaingiza eti na kipugi kinaliwa du. Huyu akaja akasema acha aingize pesa, akina Rita wanahongwa. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba hamna lingine jamani, kila siku mnamuongelea Zuchu tu. Huyu akaja akasema kwamba hii sisi ndo tuna enjoy kama unaumia sana hapa, nenda kwenye page yake au TikTok mwaya. Huyu akaja akasema kwamba atoke tu, hata sasa hivi WCB ameikuta na ataiacha kama alivyoikuta. Huyu akaja akasema kwamba huyu amekuja kuiangusha Wasafi na WCB yetu. Mungu anasema kwamba Mungu kamuumbua. Anasema kwamba ndoa hailazimishwi. Huyu akaja akasema kwamba yani walifanya kazi zaidi, wafanya kazi zaidi ya 6 wameondoka pale WCB juu yake. Alikuwa anataka pia Ali atolewe. Huyu akaja akasema kwamba yeye anasema ya Mbosso ndio yameni. Huyu anasema kwamba ya Mbosso ndio yameniuma mpaka leo. Anasema kwamba bora wale wakina Injonyigu. Huyu akaja akasema kwamba anayetaka kutoka aseme kwamba anayetaka kutoka aseme, afanye tu anavyojisikia vizuri, akitoka yeye sio wa kwanza. Huyu akaja akasema kwamba na Mbosso pia huenda kuna jambo lao. Huyu akaja akasema kwamba watu wengi mna comment kwa wivu. Mbali na kwamba mbali na uking'ang'a wa Zuchu, Zuchu anaimba sana tu na mashabiki anao wengi tu. Wanaomsema wengi ni kufata mkumbo tu na roho mbaya. Anasema kwamba hasa wanawake hawapendani kweli, yani wanataka kumshusha lakini kivyo vyote hawezi kushuka, hata kama akitoka WCB bado atang'aa tu. So comment za watu hapa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba ukiwa na nyota kali utafuatiliwa mpaka unapoweka haja kubwa waione. Anasema mnajua kusaka ugali. Msisahau kwamba Zuchu huyo huyo ndo anawafanya muingize chochote kitu kwa kumfuatilia. Kwa hiyo siku moja moja pia kwamba siku moja moja pia mnamuombea ili aendelee kuwepo, maana mtakufa endapo kwamba maana mtakufa endapo asipofanya matukio. Huyu akaja akasema kwamba alivyotembea na bosi wake akajiona kuwa yeye ndo over, yeye ndo kila kitu. Sasa hivi ana wafanyakazi wenzie wanamuhara.